Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad na ali zake na masahaba zake. Tukinasihiana haswa sisi vizazi vya sasa ambao kwamba tunatumia mitandao ya kijamii, social media. Hii social media imekuja, wenyewe walioiweka ama walioanzisha wanajua malengo yao walioiletea, kama ni kheri, kama ni shari, ni wao ndo wanajua. Lakini na sisi kama Waislamu, kitu chochote ambacho kwamba tunakipata lazima tukitumie kwa manufaa yetu sisi ya kidunia na manufaa yetu ya kiakhera. Isiwe ni kitu ambacho kwamba kitatuletea madhara ya dunia au madhara ya akhera. Kwa hivyo hukumu kwanza ya kutumia mitandao kama hii ni namna gani wewe watumia, hapo ndio itakuwa kuna hukumu yake. Ikiwa watumia kupata madhambi, basi itakuwa kwako ni madhambi kutumia. Ikiwa watumia kupata thawabu na kusikiza faida kama hizi na mengineo ya elimu ya dini, basi kwako wewe itakuwa ni thawabu ambao kwamba kila ukitumia. Kabla hatujaanza na nasaha zetu kwa watumizi wa mitandao ya kijamii, kwanza tueleze umuhimu na uwajibu wa kunasihiana. Katika mitandao leo utaona watu hawataki kunasihiwa, watu hawataki kuambiwa. Utaona mtu ameweka wanaziita content ambayo kwamba ima mwanamume ajifananisha na mwanamke ama mwanamke ajifananisha na mwanamume. Content ambayo utaona ni matusi labda, content ambayo kwamba utaona ni kueneza uchafu, na akiambiwa utaona hataki kuambiwa. Mtu atamwandikia comment kwa roho safi, kwa nia nzuri, ndugu yangu hivi unavyofanya si sawa. Utaona anamjibu mind your own business, wewe angalia shughuli zako bwana. Wewe bana, hapa tuko katika kutafuta content, ni kipaji hiki, oh ni pesa hii, mimi najipatia kipato. Ama mtu atakwambia basi kama wewe ni shekhe sana usingeingia huku Facebook na TikTok na Instagram, nenda msikitini na ushekhe wako. Majibu kila aina kuonyesha kuwa kwanza tuna tatizo ya kuwa watu hawataki kuambiwa jambo lolote kwenye mitandao ya kijamii. Watu hawataki kuamrishwa mema, hawataki kukatazwa maovu, hawataki kunasihiwa. Nasaha ni kitu hakitakikani kabisa kwenye mitandao, na ambapo kwamba nasaha ni jukumu letu kama Waislamu, kila mmoja, wala si mashehe peke yao. Kila mtu lazima mnasihi mwenzake, kila mtu lazima mkataze mwenzake mabaya, amwamrishe mwenzake maovu. Na lau tutaacha kukatazana na kuamrishana, adhabu itakayokuja itatupata sote, haitowapata wenye kufanya maovu peke yao ama wenye kuacha yale mema peke yao. Na pia tutakosa ule ubora wetu kama ummati Muhammad ambao Mwenyezi Mungu amesema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tumepewa sisi na umma bora kushinda umma wote, lakini tukawekewa sharti moja: mwataka ubora wenu ubakie, amrishaneni mema, mkatazane maovu. Mwataka msiwe tena bora, achani kuamrishana mema na acheni kukatazana maovu. Na katika hadithi tukaambiwa ya kuwa lau mutaacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhaunna 'anil munkar, mutaamrishana mema, mutakatazana mtakatazana maovu, au la yushikanna Allahu, Mwenyezi Mungu atawaletea nyinyi adhaban min indi, atawaletea adhabu kutoka kwake. Katika riwaya nyingine la yusallitanna Allahu alaikum hakiman dhaliman, Mwenyezi Mungu atawasalitia hakimu ambaye kwamba ni dhalimu, kiongozi ambaye kwamba ni dhalimu. Fayad'u salihukum, mpaka wema wenu watakuwa wakiomba dua, hawajibiwi dua zao, kwa sababu watu wameacha nini? Kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ule mfano uliotajwa kwenye Qur'ani wa Banu Israili walipokatazwa kuvua samaki siku ya Jumamosi, wakawa vikundi tofauti tofauti. Kuna wale ambao kwamba walivunja amri moja kwa moja, ikawa Jumamosi wanavua samaki. Kwa sababu gani? Mungu aliwapa mtihani, ile Jumamosi ndo samaki wanakuja wengi juu juu, karibu karibu. Siku ambazo si za Jumamosi, siku zingine samaki wako mbali mpaka wavue masaa mingi ndo wapate. Sasa kuna wale wasema, bana, Mungu asingewaleta hivi karibu kama haifai, wakavunja ile amri. Wengine wakafanya Nini? Ujanja, ambao ujanja kwa angamiza, wakawa wanaweka nyavu Ijumaa, wanaenda Jumapili kuchukua samaki, kisha sema Jumamosi sisi hatuvui samaki. Waona vile visingizio vya binadamu kutaka kufanya jambo la haramu lilokatazwa. Wengine wakawafuata amri ya Mwenyezi Mungu, hawakuvua samaki, lakini wale waliokuwa wakivua samaki walikuwa hawakatazi. Mwenyezi Mungu alipoleta adhabu aliwaangamiza wote. Kwa nini? Wale hawakufanya mabaya yoyote, na hao wengine hawakuvua Jumamosi pia. Lakini kuonyesha ya kuwa kuna aina nyingi za watu, na hizi ndo aina za watu wenye kufanya madhambi. Kuna yule ambaye ni jahili, ni fasik, ni mtu ambaye hajali kufanya mambo ya haramu, yafanya wazi wazi na yojua kwamba ni haramu. Kisha kuna wale ambao wajidanganya katika kufanya ile haramu. Ah, si ni content tu, ah, si ni kuchekesha tu, ah, si ni kujipumbaza tu. Uislamu ukataza kujifurahisha, kisha yofanya jambo ambalo kwamba ni nini, halifai. Ima kuna matusi ndani, ama kuna kudhihirisha uasherati, ama kuna kuitana katika mambo mabaya na maovu, ama kujifananisha mwanamume akajifananisha na mwanamke, na hii ni katika misiba mikubwa. Utaona Waislamu wamtetea mtu namna hii. Huyu ni mtu wa kutetewa kweli? Mtu ana laana za Mwenyezi Mungu, mtu ana laana kwa kuvaa mavazi ya mwanamke na yeye ni mwanamume, mpaka jiita jina la kike. Haya, wenye visingizio. Kisha kuna na wale wenye kunyamaza sasa. Ah, mimi sifanyi, lakini na hasemi lolote. Wote Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Kwa hivyo kunasihiana na kukatazana ni jukumu letu, sio khiari. Na yule anayekukataza sio kwamba yeye ni mwema sana, ama anayekuamrisha sio kwamba yeye ni malaika. Aa, anatekeleza jukumu lake. Na pia kusipatikane yale majibu ya kuwa mtu akikwambia kitu ama akikunasihi kitu, utaona mtu amemwandikia mwenzake comment kwa nia safi tu, bana, hivi ulivyofanya si sawa. Yeye atamjibu, kwani na wewe wafanya mangapi? Ama kwani na wewe si ni kadhaa kadhaa kadhaa. Haimaanishi ya kuwa mimi ninapokuamrisha mema ama ninapotoa dawa mimi ni mkamilifu. Aa, sawa, kwa munasaba wangu na kwa wakati mwingine, na wewe pia ni nasihi, lakini sio kwamba jibu la mimi kukuamrisha na kukunasihi ni wewe pia nawe unigeuzie mimi kibao ya kuwa na wewe kwani ni mkamilifu, eh? Au mwingine akwambia don't judge me, usinihukumu. Sijakuhukumu, nimekunasihi. Ama mwingine akwambia ajifanya shekhe Facebook wewe, wewe shekhe Google wewe, wewe sijui haram police, wewe ni polisi wa kukatazana tu. Yani majibu ambayo kwamba ya kuonyesha kuwa watu wamekuwa hawapendi tena kunasihiwa. Mtu ataka afanye ile analotaka na asiambiwe lolote. Hiyo tuijaribu katika mitandao yetu ya kijamii, lisiwe ni kawaida. Tusizoee kumnyamazia mtu anapofanya baya. Baya tuliseme na tulikemee na tulikataze, hata kama ni nani, hata kama utaona lilasaf, utaona yani mara nyingine comment nyingi ama video nyingi, hakuna hata mmoja ambaye kwamba yua nini yagusa kwamba hii jambo halifai. Ingine mzaha tu, eh? Utaona maswali ambayo hayana mwelekeo, hayana maadili na comments nyingi, kila mtu yaunga ama yacheka ama hata habari hakuna. La, wewe weka yako ya kukataza na ya kuamrisha, na utakuwa umetekeleza jukumu, umejitoa katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tujue ya kuwa kila ambalo kwamba warekodi, wasema, waandika, utakuja kuonyeshwa siku ambapo kwamba utaondoka hapa duniani na utahesabiwa nayo. Na hii ndio ni mada yetu ambayo kwamba inafuata, ya kuwa tuwe makini kile ambacho kwamba tunakiweka kwenye hii mitandao. Mwenyezi Mungu atujalie tutumie katika njia nzuri na tuepushe tusitumie katika njia mbaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.